Kikubwa sisi kama wachezaji na uongozi na benchi yetu ya ufundi kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba hili kombe linabaki katika ardhi yetu ya Tanzania. Kiujumla sisi kama wachezaji tuko tayari, morali iko vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha nchi lakini pia kuhakikisha klabu yetu. Kwanza kabisa mimi kama mchezaji na kwa kipindi cha nyuma kidogo nilipitia matatizo kidogo ya kupata injury, lakini nashukuru nimerecover na walimu wangu wameniandaa vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuhakikisha kwamba pale ambaye atapata nafasi basi hakikisha kwamba anaenda kuipambania klabu yetu na kuweka historia katika nchi yetu. Kwanza kabisa mechi ambayo ilikuwa na ugumu nadhani kwa msimu ni mechi ya kufuzu katika kuelekea hatua ya makundi, mechi ambayo ilifanyika Tunisia na Club Africain. Ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji matokeo kwa hali na mali na tunaamini tulipambana, Mwenyezi Mungu akajalia basi ushindi kwa kwetu na kama sababu ya sisi kufika hapa.
Nkane, mbali na salamu za wachezaji, wewe binafsi una salamu gani umepata labda kwa familia kuelekea fainali?
Binafsi kwa familia na watu wangu ambao wapo nyuma, ukizingatia marafiki, ndugu, jamaa na marafiki, mashabiki na watu wengine. Kwa ujumla salamu, kila mtu ana shauku ya kuona kwamba ile kombe linabaki katika ardhi yetu ya nyumbani. Na sisi tumejiandaa vizuri, mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ile kombe linabaki hapa hapa nyumbani. Ya, familia yangu itakuwepo siku hiyo. Sisi kama wachezaji tunafurahi tunapoona serikali yetu ya nchi inatunga mkono kwa 100%, akizingatia Mheshimiwa Rais naye ameonyesha support kubwa mpaka kufika siku hii ya leo. Sisi kama wachezaji kwa kweli tunapata hamasa kubwa sana kuhakikisha kwamba tuna deni kubwa la kwenda kulilipa katika mchezo huu wa finali. Na deni kubwa naamini ni kubakisha kombe katika nchi yetu. Ya, kuna surprise kubwa tumewaandalia. Hapana, ni surprise mtaiona baada ya kuchukua kombe inshallah.
Sisi wachezaji tumejipanga kuhakikisha tunaitetea nembo ya Yanga, nembo ya klabu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaitetea. Ugumu wa nafasi yangu ukiangalia na changamoto ambayo ni kubwa, nafasi yangu ina wachezaji wengi na huwezi kumpangia mwalimu, mwalimu anakuwa na chaguo lake. Mimi napambana kuhakikisha napata nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Mwenyezi Mungu akijalia nikapata nafasi, muhimu ni kuhakikisha naipambania timu yangu kupata matokeo. Hilo ndo kubwa, kuipambania timu yangu kushinda fainali.
Ukichukua medali kama Mbondo, nani utaweza kumshukuru kwenye safari yako ya soka mpaka hivi sasa?
Nitawashukuru watu wengi sana. Nitawashukuru watu wengi sana maana safari yangu imeanzia mbali. Sasa nikianza kuorodhesha watakuwa ni wengi sana, ila naweza nikaorodhesha hata watano. Kuna mzee wangu Mzee Kitenge, kuna master, kuna meneja wangu Babu Ali, na pia nisisahau familia yangu, mama yangu, baba yangu kwa kunisupport mpaka kufikia malengo haya ambayo tunaenda kuandika siku chache zinazokuja. Ukiangalia mashindano yalikuwa ni magumu, kila timu ilikuwa inapambana kuhakikisha inafika nafasi hii. Ila kwa juhudi zetu tumepambana na tumehakikisha tumefika malengo ambayo tumejiwekea, japokuwa sio kwa 100%.
Kila mchezaji anatamani kucheza fainali. Kwa hiyo hali iko vizuri na iko shwari. Tumejiandaa vizuri kucheza mechi ya Jumapili kuweza kupata matokeo. Moment kubwa ya kwanza kuikumbuka ni ya kutoka kwenye makundi kuingia robo fainali. Watanzania kwa kiujumla tunawaomba watuombee. Watuombee. Maana sisi wachezaji tuna shauku na tuna hamu ya kucheza fainali vizuri, tuweze kupata matokeo, kupata kikombe cha CAF Confederation. Namshukuru sana mama yangu kwa kunileta hapa duniani. Yaani hiyo ndio kubwa, namshukuru na namshukuru pia Mungu kwa kunipa kipaji hiki. Unajua Mungu ndio kila kitu, akatupa kipaji hiki. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa kipaji hiki na sasa nakipambania mpaka kufikia sehemu nilipo.